Nilimkosea mtu, sawa, nimekosea, nisameheni. Tuanze from here.
Tuanze from here.
Kuna Davis, Mr. Focus, ulala, oh my.
Yeah. God.
Tudili na Davis.
Tudili na Davis. Yeah, true. Okay.
Ana, sijapenda ulichokifanya.
Ana.
Naomba uje ofisini tuongee. This is Davis. You know, tupige hiyo.
Tupige hiyo.
Tuishi humo.
Tumuishi humo.
Yeah.
Exactly. Mimi naishi na nafurahi sana because lengo kuu la Reytox Pro Network, nahisi from day one to the launch nilisema our target ni kusafisha sehemu ambayo imechafuliwa.
Thank you, thank
So I believe kwamba kupitia hii interview watu ambao walikuwa hawakufahamu na hawakujui watakujua.
you.
Ila la mwisho kabisa, ili tusafishe ile tumemaliza na uchafu tumetupa huko. Kulikuwa hapa na rumors hapa katikati kwamba, because naamini mashabiki wako wanakupenda sana.
Yeah.
Kulikuwa na rumors kwamba unaumwa.
Yeah.
Okay.
Oh, hiyo moment sipendagi. Okay.
Yeah.
Ah, fuck. Kuna siku moja nilikuwa naendesha gari, nimetoka ofisini Mbezi, naendesha gari kurudi nyumbani.
Sorry.
Hii ni story ya kweli kabisa na siipendi. Nikiwa niko njiani narudi nyumbani, nilisikia moyo una ti, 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 ti.
Pole.
Yaani nimesha kukimbia hapo ukasikia ile.
Yeah, it's going kama inataka pop out.
Yeah. Nikaenda hospitali straight up. Peke yangu mpaka hospitali. Fika pale madaktari wakaniuliza swali ambalo lilinishtua. Wewe una mawazo gani?
Yeah.
Nikamwambia sina mawazo yote. Pressure yako iko juu sana. Pressure, mimi na pressure. Kwa ile peke yake pia ikanipa pressure tena.
Zaidi, yeah.
Rrrr. Madrip pale na vitu kwa serious sijui nini. Ah, hivyo yani. Ngoma haitulii, Ray. Afu mimi nikigusa hapa nasikia ti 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 ti.
Unasikia moyo kabisa unadunda.
Tunaomba namba ya mtoto karibu. Ah. Ile nayo ikawa tena inanitesa tena.
Guys. Okay, sorry.
Tunaomba namba ya mtoto karibu. Ile nayo pia ikanishtua. Ya nini?
Ya nini?
Nikawapa namba ya mtangazaji. Akapigiwa na kwamba akaja. Huyu ana shida gani? I don't know. Moyo unadunda hivi, Ray.
Moyo nenda.
Pale nilikaa for almost masaa 6 hivi. Baadaye ile hali ikaenda ikatulia.
Ikaushuka.
Kutoka siku hiyo mimi ikawa ni moyo unalipuka kila saa. Ray, nimekwenda Muhimbili, nimekwenda hospitali za moyo zote. Yaani pressure iko 160 chini ya 100. Mimi mpaka nikajua maana ya pressure 160 ni kubwa sana, 140 ni kubwa, 130 ndio kidogo, ya chini ikiwa. Yaani nikajua issue zote.
Yeah, ikiwa ukajua after that.
Moyo unakoje, kuna pressure na moyo kumbe vihusiki, moyo ni mbali, pressure ni mbali.
Muziki.
Mambo yani vitu kibao, Ray, mambo kichungu mbovu. Nimekuja kupona kwa madaktari hao wana saikolojia na MD, daktari wa mwili tu kawaida.
Wawili. Okay. Wa mwili, yeah.
Mwana saikolojia akaniambia, mwanamke Dr. Deborah akaniambia hivi, Abdul, hebu tuongee. Kawaida kaa tuongee.
Kama kawaida, yeah.
Hebu tuongee. Tukaongea. Akaniambia kitu kimoja tu. Huna furaha kwenye ndoa yako. Kuna vitu umevibeba moyoni vimekulipua.
Nilipia.
Talk to me.
What's happening?
Hebu usinifiche, ongea na mimi kitu chochote. Tuache udaktari, hebu ongea na mimi. Nikafunguka. Bana mimi hivi hivi. Wallahi ile siku nimeongea vile vitu vyote, niona kama
Moyo relax.
kumbe ile natukana na man na huyo dada uko wapi wapi. Mimi na kwamba mimi mwanaume na sijibu.
It was affecting you.
Kumbe ilikuwa vinani affect hapa.
Nalipua.
Vika trigger moyo. Na aliniambia hivi daktari mmoja Muhimbili, South Africa.
Okay.
Aliniambia hii hali ilikuwa inakwenda kukufanya either upate stroke
Yeah, nilikuwa nasema hizi kitu iko.
ama upate matatizo ya pressure kwa umri wako ama upate matatizo ya moyo, moyo kuwa mkubwa kwa sababu una pressure na kila saa mishipa inafanya kazi, kwa hiyo moyo utakuwa una expand.
Una expand.
Abdul, achana hiyo kitu, afu naambiwa hivyo, stress zangu ziko nimekaa nazo hapo. Yaani zile stress ambazo zinanipa stress naziona hapa.
Umeona, eh?
Kwamba huyu ananipa stress, huyu ananipa stress. Naponaje hapa? So niliishi kwenye wakati huo, yani niliishi katika hali kwa wakati mgumu sana. Mbaya zaidi, dada wa Marekani naye akaja akanizidishia tatizo. Kivipi? Nipo Muhimbili natibiwa issue ya moyo ikae sawa. Naona post inasema kwamba mke wako analala na mtangazaji mwenzake wapi, sijui kitu gani kitu gani. Afu stress yangu hii ambayo ni stress ikanipa hisia. Soma hii. Sio, unaelewa?
Yeah. Lazima inapanda.
Ngoma ikapanda ta, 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 nikahamishwa hospitali emergency. Moyo unadunda.
Du. Pole.
Manesi wakaona ile hali, wakapiga piga picha pale, tena wakamtumia na yeye. Huyu anaumwa, atakiwa changishio sababu bili ilikuja pale, yani kwa sababu walisema niende kuchunguzwa kipimo cha kikubwa cha moyo. Kwa nini moyo hautulii? Ray, tunza moyo wako mama.
Moyo ni kila kitu.
Man, ask me, I've been there, I know man.
True.
Yani nilikuwa nikikaa hivi kila saa nashika hapa.
True.
Ipo juu. Nashika hapa. Iko juu. Yani hii sehemu sababu kuna mshipa hapa. Sasa nasikia heartbeat, nashika hapa. Nashika hapa.
Literally.
Yani nilikuwa mimi ni mwembamba jinsi nilivyo kawaida yangu, lakini
Ulizidi kuisha. Na kuelewa moyo, yani ukiwa na nile, I think I was facing the same thing hapa katikati. Kwa hiyo ilifika stage ya kwamba mtu yote akiletea drama za aina yoyote na block, because I felt like kama hii hainihusu sasa hivi.
sababu ile inakwenda kwenye anxiety. Na anxiety ina anxiety Ray inakufanya ujihisi unakufa sasa hivi. Mimi nilikuwa naona nakufa yani. Yani hapa mimi nakufa.
Yeah. Muda wowote ule.
Mimi hapa nakufa. Mimi hapa nakufa. Nakufa. Unajua? Lakini nikaja nika heal. Yani sasa hizi hapa mimi nimekuwa strong enough.
Yeah. Ukishapona hapo hakuna kitu kinachokusumbua.
Yani man. No, no maana sasa hizi yani like let's do this, yani let's do it. Twende.
Yeah, exactly. Segment inayofuata na ya mwisho nina kamchezo changu which it's called Balloon Times, okay? Nitakupa balloons matatu and you have to pop mawili. Ndani ya hizo balloons utakuta maswali ya kiuzushi uzushi. Ehe, kwa hiyo itabidi ujibu mawili.
Sawa.
Okay, kwa hiyo naombeni maputo yangu. Bring them here. Yes. First one, second one, and the last one. Pili ipo hapo.
Na toboa mwenyewe.
Yes. Okay. First you choose the color that you like. Which one?
Yeah.
First one?
Hii sio ni green light ni.
Yeah, it's bluish kind of.
Yeah.
Okay. Here. I have.
So natoboa.
Yes. There is our question. Tunaomba swali letu tafadhali.
Nasoma mwenyewe swali?
Yes, unaweza ukalisoma and then actually explain.
Okay.
Yes. What do these balloons remind you of?
Sitaki hata kusema. Kama ukifanikiwa kupata scene ya sex romance kwenye movie kama tunavyoona kwenye movie za wazungu, utafanya na nani kati ya hawa wafuatao?
Uh-huh. I like it.
Elizabeth Michael, Lulu Diva, Mimi Mars. Je, utamchagua nani?
Okay. So you see movies za kizungu zile zinakuwaga zile intimate, yani kabisa unaona kwamba yani it happened. Ukipata ile fursa ya kufanya sex scene ile hot hot hot, talking about 50 Shades of Grey hot, na watatu hao chague mmoja, Lulu Elizabeth Michael, Lulu Diva na Mimi Mars, utamchagua nani na kwa nini?
Okay, naongea kama sasa msanii. Sawa. Kisanii.
Kisanii wise.
Kisanii wise, nitaenda na Mimi Mars.
Mimi Mars.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya usanii.
Okay.
Mimi Mars, karakta yake kama msanii naipenda.
Yeah.
Yes.
Akiwa kama msanii. Understand?
Yeah.
Kwa hiyo kisanii wise nitakwenda na Mimi Mars. Lakini pia hao wengine wazuri na nini, lakini kuna sababu ambazo zinanifanya nisiwachague wao.
Okay, kama?
Elizabeth Michael ni bosi wangu in some ways.
Yeah.
Ni EFM. Lakini pia
Lulu? Nani? Pia Lulu, kwa Lulu, Elizabeth.
Lulu Diva nahisi kama hii scene itakuwa kama si kweli. Yani, so the best character kwenye hii, yani story hii ilivyo, inataka character ambaye yani kisanii mimi namchukua Mimi Mars. Yani director akisema chague wasanii kwenye hii set nzuri, yani ni mimi na Mimi Mars.
Okay.
Tunafanya kazi bila kuwa na vitu vingine vyote.
Okay.
Understand?
Okay.
So the answer is Mimi Mars.
Mimi Mars.
Yeah.
Right.
Yeah.
Now, between these two, which color do you want?
Pink ya kike sana, hii sawa.
E, this one.
Hii ya kike sana.
Because it's girlish.
Yeah.
Okay.
Hii nayo pia ina.
Yes, inayo.
Ah.
Ah, woo! Okay.
Je, ulishawahi kuonja nini?
Ulishawahi ku Tigo and Vodacom in the department of mapenzi? Tigo, Voda. Ushai kuchanganya?
No.
No.
Hapana, sijawahi.
Are you sure?
Kweli sijawahi kutumia Tigo. You know?
Only Voda unaenda.
Yeah.
Okay.
Yeah,
Hujawahi kushawishika kutumia Tigo?
Hapana.
Okay.
Ni mbaya sana.
Kwa ajili ya dini.
Sana, yes. Dini wise pia sio nzuri, alafu pia madhara yake ile pia ni makubwa kwa wanaume.
Okay.
Haja kubwa mara nyingi huwa inaingia katika mfumo wa mwanaume.
Ah, okay.
Na inaweza kusababisha matatizo ya nguvu za kiume.
Ah, okay.
Lakini pia inaweza kuleta kansa.
Ah, okay.
Lakini pia hufanya tezi dume ya mwanaume ikifika 40, 50, ghafla tezi dume hii hapa. Tezi dume ni ugonjwa wa mwanaume.
Okay.
Hatuwezi kuepuka. Mimi binafsi nikiwa mtu mzima kazini, ni mabosi zangu nafanya nao kazi. Lakini katika Tigo ya Kiswahili sishiriki.
Bado Ushiriki.
Mimi sikai kwa Mpalange.
Ah, okay. Oh, hujawahi kwenda kwa Mpalange. Okay. Speaking of which, Abdul, how old are you? Nimalize hili swali. How old are you?
Mimi na miaka 32.
Okay, you're still very young.
Nimezaliwa mwaka 92.
Ah.
Mwezi wa 6 tarehe 20.
Abdul, thank you very much kwa kuja, asante kwa kufunguka, asante kwa kujisafisha. Naamini kuanzia leo watu ambao walikuwa wakujui wanakujudge kupitia hizi stories na drama watakuwa wamepata kitu. Jamani, Abdul anaomba kuanzia leo, yani muhukumu, what's the right word?
Tumhukumu from now.
Tumhukumu, the word. Tumhukumu from now on kwenda mbele. Ulikuwa unaangalia Listen Up Podcast with Raytox ndani ya Raytox Pro Network. Thank you to my makeup artist Mariam ambaye anatoka Apex Saloon next to Best Bite. Till next time, my name is Raytox.